Amecheza vizuri sana, lakini isiwatoe katika reli washabiki wa Simba na viongozi wa Simba kwenye maamuzi ambao wametoa. Ile ni performance ndio nzuri, lakini sisi wote tumecheza mpira tunaujua. Mchezaji akiwa na jambo lake, labda akatoka sehemu nyingine kaenda sehemu nyingine, anataka kuonesha kwamba mimi niwaoneshe nyinyi mlikosea. Sasa sisi tunaujua mpira, tunajua mechi hizi za kwanza unaweza ukajikaza ukaonesha kiwango kikubwa, lakini kadri siku zinavyoenda utarudi tu kwenye kiwango kile kile ambacho watu wamekuzoea nacho, ambacho Simba walichoona kwamba huyu sasa hivi inatosha. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba labda da tumepoteza mtu, no, kwa sababu kama wenyewe wameona sasa hivi timu yao wanahitaji kufanya usafi, kusafisha, kuanza upya, isije hii ikawatoa kwenye reli, kwa sababu hata hao Young Africa wenyewe kuna nyakati walishawahi kumtoa yani Kibangala, wakatoka kwa MVP msimu ulioisha unaofuata wakamtoa. Kuna wakati hao Young Africa wenyewe wameshawahi kumtoa Saido msimu ulioisha, katoka kuwa mchezaji ambaye katengeneza nafasi nyingi Yanga, lakini wakamtoa. Msimu huu pia wamemtoa Khalid Aucho, mchezaji ambaye alikuwa tegemezi Young Africa, lakini wamemuondoa. Sasa ikitokea upande wa Yanga safi, ikitokea kwa Simba ionekane shida. Kwa hiyo mshabiki yoyote wa Simba au hata mwanachama atakayejisikia eti kwamba alivyocheza juzi sijui viongozi wamekosea, hamna. Siku zote ili uende peponi lazima ufe. Na kwenye mpira ili ufanye vizuri lazima ufanye maamuzi magumu, na Simba litakiwa kufanya maamuzi magumu kama haya wanaoyafanya sasa hivi. Msimu ulioisha Chama yule, kuna mtu alikuwa mchezaji muhimu kama Chama, lakini ile bwana itakuwaje? Lakini si ile imekuwa bwana, akaenda huko Yanga Chama kafanya nini? Kwa hiyo sasa wasije eti kwa kiwango cha juzi ndo da inakuwaje? No, wachezaji sisi tunajua mpira pale ni kiwango ambacho anataka kuonesha waajili wake wa zamani, mmekosea kuniacha, ila baada ya mechi tatu nne tu atarudi kwenye kiwango chake cha kawaida na atacheza kama ambavyo alikuwa anacheza Simba, na sio kwamba namkosea heshima kwamba Mudi bonge moja la mchezaji, lakini kwa Simba ili ifanikiwe, ili watengeneze timu mpya, ni kwa ina lazima watoe watu kama hawa kina Mohamed wafanye usafi kwenye timu yao. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama eti inaweza ikawa ndio sababu kubwa eti ya kufanya watu sasa waanze da inakuwaje, no. Ile ni mchezaji tu kacheza kwenye kiwango okay kikubwa na inatokea sana. Kwa hiyo mimi kwangu niko pamoja na viongozi wa Simba kwenye haya maamuzi ambayo wameyafanya.